Wamama tukisikia linalindima tuje mbele tucheze, uongo? Leo mtakuwa na MC wenu matata, mwanamke mzuri, dada mwenye rangi yangu Habiba Cholage. Ni mmoja tu. Naomba tuinuke tucheze huku tukiwa tunasubiri utaratibu mwingine. Waswahili utajua. Hii timu nimeipenda, nina kazi na nyie.
Sawa, usijali.
Bosi anapambamba, aisee nimewakubali sana. Naomba tuwarudishe mwanzani kwa mbwembwe. Waswahili utajua. Naitwa MC Habiba Cholage au Malkia Mweusi, dada mwenye sauti yangu. Kwa wale ambao watapenda kufanya kazi na mimi, basi unaweza ukamwona Mama Shughuli akaweza kukupatia namba yangu. Pia tunatoa huduma mbalimbali kama una harusi, kitchen party, send off, birthday, tunahusika na masuala ya video pamoja na picha. Lakini kuna kazi yangu mpya ipo YouTube inaitwa Shangazi. Jamani, tunajua heka heka za mashangazi. Ukiingia pale YouTube ukiandika Habiba Cholage utakuta kazi zangu pale jamani, na maoni napokea. Karibuni sana. Niko hapa MC wenu mzuri dunia nzima. Ogopa mtu anaokubali kukaa na rangi hii miaka yote, muogope. Najiamini mpaka na umbo, si mnaelewa?
Karibu. Karibu. Ha? Wow, wifi huyo.
Wewe huyo tembo kalala humo.
Tembo amelala.
Haya, hem nipe kwanza. Haya basi kaniamshie mwanangu.
Kanamshie mwanangu nije nimpe hivi udambu udambu. Maana nimekaa kule roho yote imenikauka. Nikasema naanzaje kula nikaacha kumpa shangazi yangu. Kamlete.
Wifi unamaanisha nini? Yaani kamwamshe mtoto shangazi yako yule uje umlishe. Sisi hospitali tulivyoambiwa kuna na manesi na madaktari, mtoto hatakiwi kula chakula cha aina yoyote mpaka afikishe umri wa miezi 6. Eh? Mtoto mwenyewe ndo kwanza ana mapengo yule mtoto. Hayo maji yenyewe ya kunywa hanywi. Huo uji wenyewe mimi simnyweshi. Inakuwaje namleta aje ale?
Azaliwe na meno kwani wewe mtoto wa mbwa? Maana mtoto wa mbwa akizaliwa ndo anatoka na meno yake. Huyo binadamu akizaliwa anazaliwa hana meno. Meno anakuja kupatia duniani. Najua sana. Sio umeelewa? Ni hivi, mlete nitamlambisha. Ataanza kulambalamba tu. Mbona analambaga tu sana? Eh? Mlete nimlambishe. Hebu kamlete bwana. Nimemletea kipaja. Nimemletea viazi vikachumari mama. Eh? Tena nimetia na vipilipili kidogo kwa mbali. Alafu unasema eti mwanangu asile. Eh? Hebu kamlete.
Hapana mwenzangu. Kwa hiyo wifi yangu utanisamehe. Utanisamehe kabisa siwezi. Mwache akue atavikuta. Sitaki.
Shamba wewe. Wanawake wa siku hizi si wakoje. Kwa hiyo ina maana ukijifungua mtoto, mtoto hatakiwi kula mpaka miezi 6.
Ndio.
Akae miezi 6 ananyonya tu ziwa la mama. Akishamaliza miezi 6 ndo aanze kunywa uji na ugali.
Ndio tulivyoambiwa hivyo.
Mbona sisi hatukukulia hivyo? Sisi enzi zetu hatujakulia hivyo. Mimi unaambiwa nimelishwa chakula ndani ya siku hizi 2. Kwanza unaambiwa maajabu alivyokuwa. Nilikuwa nikinyonyeshwa sishibi. He, mamangu akaona kwa nini nianze kupata shida. Siku hizi nimeenda kukorogewa uji wa muogo, nimekunywa. Unaambiwa mimi mpaka nakuja kufisha miezi 3. Nakula ugali wa dona, nakula sembe, nakula si ugali wa muogo, nakula miubwabwa mama, nakula mpaka makande. Lakini mbona sijabadilika? Eh? Mbona sijawa kitu? Kwanza wewe unasemaga wewe mtoto amefanana na mimi.
Ndio.
Ndio maana nataka apite katika njia zangu. Hata hivyo ulinichelewesha sana kumlisha yule. Sasa kwa nini asifanane na mimi mpaka masuala maakuli? Yule anatakiwa ale mapema. Hebu kamlete nimlambishe.
Hapana wifi yangu. Naomba unisamehe. Sija kupata kiriba tumbo, ndio kiriba tumbo. Tu kaya ndindi ndi. Sitaki. Kwa hilo sitaki.
Kujishaua tu. Staili za siku hizi mnaiga, mnajifahamu, mnalea watoto kisasa. Eti hataki kula kitu chochote mpaka miezi 6. Mimi nimekula nikiwa na siku 2 na mpaka leo ninaishi. Wewe ulikula baada ya miezi 6? Mwangalie ngozi yake ilivyomkomaa, mwanamke mshamba wewe.
Wifi za asubuhi.
Mbaya.
Kwa nini tena mbaya wifi yangu?
Chakula changu kiko wapi?
Chakula nilikula.
Eh?
Nilikula.
Ulikula?
Ndio.
Wewe mimi kile chakula nimemletea mwanangu kasema kwamba hawezi kula, ni mdogo. Nimejua kile kiakiba asubuhi hapa niamke nacho, wewe unasema ulikula. Kwa hiyo kumbe baniani mbaya yake hatutaki kizuri, si ndio?
Sasa wifi, si nimekula, najua mwanangu atakuta kwenye maziwa kwa sababu ile ananyonya.
Mpumbavu kweli. Uloho tu. Nyo, ulikuwa umekaa jana pale kumbe unakitamani. Sitaki mwanangu ale, unajelele. Kumbe unakitaka. Ashika vyombo, toa vyombo, nenda kaoshe vyombo. Na mwanao ulivyozoea kukaa unang'ang'ania naye, yani ukimwacha tu basi ni kupiga makelele. Kaa unaganana na mtoto.
Wifi, lakini bora niache kwanza vyombo nikaandae kwanza mihogo kwa mama Juma.
Yaani kumbe wewe akili huna. Leo hakuna kwenda kuchukua miogo kwa mama Asha Wala hakuna kupika chai hapa. Yaani wewe uli asubuhi, uli mchana mpaka jioni, utashinda na njaa. Kile ulichokula kile ndio kitakaa tumboni mwako.
Sasa mtoto atanyonya nini jamani? Sina kitu saa hizi.
Na ndio maana nilisema mtoto apewe chakula. Ndio maana nilisema huyu mtoto apewe chakula mapema. Una kazi ya kung'ang'ania kwamba mtoto mpaka amalize miezi 6. Eh? Maana ngapi mimi nimekuhamasisha? Huyu mtoto aanze kumkorogea hata uji anywe. Mtoto anakunyonya kutwa kucha. Ikifika usiku anakunyonya mtoto, atakuja kunyonya ngozi. Lakini mimi nakwambia mtoto ale basi apewe uji mapema. Hutaki mtoto anywe uji, hutaki mtoto ale chochote mpaka miezi 6 ifike. Sasa kalia hivyo hivyo, mtoto atakula baada ya miezi 6. Mimi nakuonea huruma wewe, huwa unakula chakula hata wengine nako nakuletea vidambu dambu ni nani ili upate maziwa na yeye mtoto ale ashibe, lakini wewe unajifanya mtoto atakunywa maziwa matupu. Sasa nasema hivi, hakuna kula leo. So unakula chakula changu, hakuna kula. Mpuzi mmoja. Mtoto atanyonya nini? Atanyonya damu. Toa vyombo uende nani? Ha! Kujishaua tu. Mtoto hawezi kula mpaka miezi 6. Kalia na hiyo miezi 6 yako nakwambia. Shinda kumlambisha lambisha mtoto vimichuzi. Unaenda kuchukua viporo vyangu unakula eh. Mwenzio nimelala na kana viwaza, unaenda kuchukua wewe unakula, kumbe ulikuwa unavitaka. Unaanga kumbe unatamani.